Bodi ya Bima ya Amana ni kitu gani au ni nini?
Asante. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya umma. Ni taasisi ya umma ambayo ina dhamana ya kulinda amana za wateja kwenye benki na taasisi za fedha. Amana ni zile fedha ambazo tunaweka katika mabenki na taasisi za fedha zote katika nchi yetu. Bodi hii ya Bima ya Amana ilianza kufanya kazi mwaka 1994 na mpaka leo mwaka 2024 tuna kama takriban miaka 30. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni taasisi ya umma ambayo imepewa jukumu na sheria ya mabenki na taasisi za fedha mwaka 2006 katika kifungu namba 36 mpaka 42 kulinda amana za wateja katika benki na taasisi za fedha.
Kwa hiyo inafanyaje kazi? Inaingia ubia na benki au inafanya nini?
Aha.
Majukumu yake ya msingi.
Majukumu ya msingi ya bodi yetu, yani Bodi ya Bima ya Amana, jukumu letu la kwanza tunakusanya michango kama premium kutoka katika benki zote na taasisi za fedha zinazofanya kazi katika nchi yetu. Kwa hiyo kila mwaka mabenki yanaleta michango na michango hii inakuja moja kwa moja Bodi ya Bima ya Amana katika mfuko ambao sisi tunausimamia, ambao huu mfuko unaitwa mfuko wa bima ya amana. Tukishapata michango, jukumu letu la pili ni kuwekeza. Tunawekeza katika dhamana za serikali ili mfuko ule uweze kukua na hatimaye tuweze kutimiza majukumu yetu. Kwa jukumu la tatu ndio jukumu la msingi ambalo limesababisha kuanzishwa kwa Bodi ya Bima ya Amana, ambao ni kulipa fidia. Tunalipa fidia endapo benki au taasisi ya fedha itakuwa imefungwa na Benki Kuu ya Tanzania, na ukomo wa fidia ya bima ya amana kuanzia mwezi wa Februari mwaka 2023 ni shilingi milioni 7,500,000. Kwa maana kama mtu ulikuwa una akiba katika benki iliyofungwa, kama ulikuwa na shilingi milioni 8, basi moja kwa moja baada ya benki kufungwa na sisi kukamilisha mahesabu utapatiwa shilingi milioni 7,500,000, na 500,000 ambayo imebaki ndio jukumu letu la nne. Jukumu letu la nne, endapo Benki Kuu ya Tanzania itatuchagua kusimamia zoezi la ufilisi, basi tunawajibika kusimamia ufilisi wa benki husika ili kuwezesha wale wenye ziada ya ile ukomo wa fidia ya bima ya amana nao kuweza kupata stake zao.
Okay, asante kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa hii bodi ya bima ya amana ama DAB tunasema inafanyaje kazi kuhakikisha kwamba sasa amana za wateja wa benki zote zinakuwa salama? Maanake benki ni nyingi, utasikia huko kuna hii, huko kuna ile. Sasa uhakika kwamba hizi fedha zilizowekwa humo zinakuwa salama. Mwanasheria karibu sana. Huyo ni Acley Chaula, yeye ni mwanasheria wa bodi ya bima ya amana. Karibu.
Asante. Kwa mujibu wa sheria ambayo inaanzisha Bodi ya Bima ya Amana, kila benki ambayo imepewa leseni ya kutoa huduma za kibenki nchini Tanzania ni lazima iwe mchangiaji katika mfuko wa bima ya amana. Kwa hiyo kwa benki zote ambazo zinatoa huduma za kifedha ya kibenki hapa nchini Tanzania wanachangia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni takwa la lazima la kisheria. Hii ina maana kwamba kila benki inakuwa tayari ni wanachama na kila mteja ambaye anakuwa ameweka amana zake, ameweka fedha katika benki ile, anakuwa ni mnufaika wa mfuko wa bima ya amana. Kwa maana kwamba kama wasema Joyce kwamba pale benki itapokuwa imefungwa na kuweka katika ufilisi, basi mteja yule ataweza kupata huduma zinazotolewa na Bodi ya Bima ya Amana kwa maana ya kupata fidia ya bima ya amana. Ndio.
Kwa hiyo hapo fedha zinakuwa salama kabisa, hana namna ya kuweza labda kupata wasiwasi kwamba sasa mimi inakuwaje, bodi yenyewe ni hii. Mwingine anahisi kwamba labda hii bodi kwanza ofisi zake kuu ziko wapi?
Ofisi zetu zipo katika makao makuu ndogo ya Benki Kuu ya Tanzania, Dar es Salaam, lakini pia ofisi zetu pia zipo katika makao makuu ya Benki Kuu Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo mteja kama anataka kuja ofisini kwetu anakuja pale Dar es Salaam, mnara wa Kaskazini, ghorofa ya 11, basi atatukuta pale wafanyakazi wa Bodi ya Bima ya Amana na tunaweza kumtatulia tatizo lolote au alokuja kuulizia pale katika Bodi ya Bima ya Amana. Lakini pia akienda Dodoma Basi atakuta pia wafanyakazi kwa bodi ya bima ya Amana na tunaweza kumsikiliza.
Huyu mteja ambaye ameweka fedha zake huko kwenye benki, si ndio? Yeye anakuwa na uwezo wa kuja yeye moja kwa moja kueleza anachotaka, au anatumia benki ambako ndo ameweka fedha zake, au huyu anayeweka fedha yani ana mahusiano gani na hii bima ya Amana?
Aha. Kwa bima ya Amana ni mfumo ambao serikali iliweka kwa niaba ya kulinda maslahi mapana ya wananchi wanaoweka fedha katika mabenki na taasisi za fedha. Kwa hiyo mwananchi kwanza katika bima ya Amana yeye ni mnufaika. Kwa maana yeye sio anayechangia kile kiwango ambacho kinakuja kwenye mfuko wa bima ya Amana kama insurance. Yeye ni mnufaika. Kwa benki inawajibika kuchangia kwa niaba ya wananchi.
Ndio.
Kwa mwananchi mmoja mmoja wa kawaida anaweza asielewe kwamba yeye pesa zake zina kinga ya bima ya Amana, na wala anaweza asijue ukomo wa fidia ya bima ya Amana wala majukumu yetu. Lakini atakuja kujua tu pale ambapo benki itakuwa imefungwa au kuwekwa chini ya ufilisi.
Okay.
Na hapo ndo atatujua sisi bima ya Amana, kwa sababu sisi ndo tutawajibika kumrudishia pesa zake, lakini pia sisi ndo tutawajibika kufanya ufilisi kwa hiyo benki iliyofungwa. Kwa mwananchi unakuta huyu tunayemzungumzia ambaye anaweza kuja bodi ya bima ya Amana kama benki yake imefungwa, kwamba yeye ni mwathirika wa benki yoyote ambayo imefungwa, basi atakuja kwetu na kuuliza kwamba labda lini anapata pesa zake au taratibu yoyote ambayo anataka kufahamishwa kuhusu bima ya Amana. Kwa mwananchi ni mnufaika.
Ndio.
Kwa hiyo yeye hachangii, bali yeye ni mnufaika wa hii bima ya Amana. Na kama tukitoa mfano wa benki yetu hapa Njombe, unaweza kujiuliza kwa nini tuko hapa, kwa nini tuko Njombe?
Okay.
Tumekuja Njombe ili kutoa elimu, kwa sababu kuna wengine waliposikia benki ya Njocoba imefungwa, wengine walipoteza alama matumaini, wakazani kwamba kumbe nikiweka hela benki labda inafungwa na hela yangu inapotea. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, kuwaelimisha wananchi wajue kwamba bima ya Amana iko kwa ajili yao na tunakinga amana zao katika mabenki, na hata wanufaika wa benki ya Njocoba ni mashahidi kwamba waliweza kupata fidia ya bima ya Amana kwa kipindi hicho ilikuwa 1,500,000, na baada ya kufanya ufilisi ambao Mr. Dennis atakuja kuelezea, basi waliweza kupata zaidi ya 1,500,000. Yani wateja wote walipata kila walichokuwa nacho, yani 100% ya stahiki zao katika benki yetu ya Njocoba.
Sawa, sasa umezungumza hapo mwanzoni, ulitaja ufilisi na sasa umetaja ufilisi. Sasa tuangalie huu ufilisi ni nini? Maana tunasikia tu labda mfanyabiashara amefilisika. Sasa kumbe kuna ufilisi mpaka kwenye benki. Haya, sawa. Tuende tuangalie sasa ufilisi ni nini. Ndio maana uka point kabisa kwamba Denis Mrema, yeye ambaye ni mhasibu wa bodi ya bima ya Amana, atazungumza kuhusiana na ufilisi.
Ya, asante sana. Pale benki ilipowekwa chini ya ufilisi, na maana kwamba mali za benki pamoja na madeni yake yote yanatakiwa yakusanywe ili wale wanufaika wa ile benki waweze kulipwa hela zao ambazo walikuwa wamehifadhi ndani ya ile benki. Kwa hiyo zoezi hilo zima bodi ya bima ya Amana inalisimamia ili wateja wote waweze kupata haki zao.
Ndio ufilisi.
Ya.
Ngoja ufilisi labda benki inauzwa, mali zinauzwa za mule ndani, labda ilikuwa na makompyuta nini, wanauza ili wateja wapewe fedha zao. Alikuwa anaelewa vibaya.
Ndio maana hapo mwanzo nilisema ni mali na madeni ya ile benki. Mali zitauzwa, madeni yatakusanywa. Kwa hiyo mali ndio hizo kompyuta ambazo ulikuwa unaongelea hapo, zitauzwa, hela ikusanywe na madeni ambayo benki ilikopesha kwa wateja yatakusanywa. Kile kiasi kitakachopatikana sasa kitaenda kuwalipa wale waweka amana wa ile benki husika.
Sasa kisipotosha, kwa mfano wateja walikuwa wengi wanadai fedha nyingi, alafu ikaja ikauzwa, ikaonekana kwamba zile mali fedha kwa pamoja hazitoshi kuwagawia wale wote waliokuwa wameweka fedha zao kule. Hii inakuwaje?
Kwenye malipo ya ufilisi yanaenda kulingana na tunasema renki. Kuna watu watastahili kulipa kwanza, then watakuja wafuatao. Ningependa kumpa mwanasheria hii chance aelezee renki kwanza ya ufilisi, then mimi niendelee.
Aha, okay. Sawa. Unaweza tu ukaacha inakuwa sawa tu. Endelea.
Asante. Kama alivyosema mwenzangu kwamba zoezi la ufilisi ni zoezi ambalo linaongozwa kisheria, na kwa utaratibu wa mabenki ni zoezi ambalo linaongozwa kwa mujibu wa sheria ya benki na taasisi za fedha ya mwaka 2006. Pale bodi ya bima ya amana inapokuwa imeteuliwa inakuwa na wajibu kwanza ule wa kulipa ile fidia ya bima ya amana. Na kwa upande wa ufilisi, bodi ya bima ya amana itakuwa na wajibu sasa wa kukusanya mali ambazo zilikuwa zinamilikiwa na ile benki. Na mali hizo inaweza kawa ni vitu vya ndani, kwa maana kama kompyuta, vitendea kazi mbalimbali vilivyokuwepo pale zinakuwa ni mali zinabidi ziuzwe. Lakini jambo la pili, kwa upande wa mabenki, sehemu kubwa ya mali inayozungumziwa ni mikopo iliyokuwa imetolewa na ile benki. Hiyo ndio sehemu kubwa sana ya mali ambazo benki inakuwa inazimiliki, kwa sababu kimsingi kazi kubwa ya benki ni kukutanisha wale ambao wanahitaji pesa na wale wanahitaji kuweka pesa. Kwa hiyo pale benki inapokuwa katika ufilisi, basi wajibu huu unakuwa sawa ni kusanya zile mali za taasisi hii ya fedha. Sasa kwa upande wa mali zinazokuwa zimekusanywa, sasa sheria inaainisha kundi lipi linaanza na kundi lipi linafuata. Na kwa kuzingatia kwamba benki inafanya kazi zaidi na wateja ambao wanaweka amana, sheria imeweka mkazo zaidi kwanza kundi hili la kwanza la wateja wa mabenki ndio linakuwa kundi la awali la kulipwa. Kama tulivyosema, upande wa Njombe tulikusanya hela ya kutosha ambayo ilituwezesha kuwalipa wale wateja madai yao yote ambayo walikuwa nayo kwa upande wa benki ya NJOCOBA.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa NJOCOBA, kwa wateja ambao walikuwa na amana katika benki ile, wateja wale kwa kweli hawana madai zaidi ya pesa ambayo tulikuwa tumekusanya, kwa sababu hela iliyokusanywa imetosha kabisa kuwalipa.
Aha.
Isipokuwa tu pale ambapo wateja ambao wanaweza kusema hawajapata ni wale wateja ambao hawakujitokeza.
Oh.
Kwa hiyo kuna wateja ambao hawakujitokeza, waliweka hela benki hawajajitokeza katika awamu zote mbili. Awamu ya kwanza ya kulipa ile fidia ya 1,500,000 na awamu ya pili katika kulipa ile pesa inayozidi 1,500,000. Kwa kundi hilo pia nalo lipo la hao wateja. Ndio.
Sawa, Joyce ulikuwa unataka kusema jambo? Aha, okay. Sawa, tunaendelea kuangalia hapa kuhusiana na swala hili zima la ufilisi na nataka kufahamu sasa benki ngapi ambazo ziko kwenye ufilisi mpaka sasa. Dennis, ulisema utaendelea.
Mpaka sasa bodi ya bima ya amana inasimamia benki 7 ambazo ziko chini ya ufilisi. Tuna benki 7. Benki ya kwanza ni Federal Bank of Middle East FBME. Benki ya pili ni taje Njombe Community Bank, Meru Community Bank, Efata Bank, Covenant Bank na Kagera Farmer Community Bank.
Kwa nini community zimekuwa nyingi hapa? Kama ni saba naona tu community. Kuna shida gani kwenye hizi community?
Sasa
Wataalamu mtusaidie hapa. Nini kimekaa kwenye community?
nadhani hilo swali kwa upande wetu wa bodi ya bima ya amana kidogo, kwa upande wa kuzisimamia itakuwa changamoto kuliongea.
Amuhusiki. Okay.
Sasa kiwango cha fidia ya bima ya amana kimebadilika. Mwanzoni kilikuwa tunafidia kuanzia shilingi 1 mpaka shilingi 1,500,000. Tangia mwaka 2023 Februari kiasi hicho kilibadilika kuanzia shilingi 1 mpaka shilingi 7,500,000. Kwa wateja wote ambao wana iko kiasi wanafidiwa kiasi chao chote. Ila wale kiasi chao ambacho kinazidi kuanzia 7,500,000 na zaidi watalipwa na malipo na stahiki za fidia ya ufilisi.
Ambayo hiyo ni milioni 7.
Inategemea.
Okay.
Unaweza kwenye akaunti yako ukawa na milioni 7 tuseme. Kwa hiyo utafidiwa kiasi chako chote milioni 7. Ila ukiwa na kiasi cha zaidi ya milioni 7,500,000, tuseme una milioni 8, si ndio? Bodi ya bima ya amana itakulipa kwanza milioni 7,500,000. Kiasi kilichozidi ambacho ni 500,000 utalipwa na mavuno ya ufilisi, ambapo tulisema kuna zile mali na madeni yatakusanywa. Kwa hiyo baada ya hapo akishakusanywa kile kiasi kitalipwa.
Haya, sawa. Okay. Msikilizaji, tunaendelea hapa na niko na Joyce Shala, afisa mwandamizi bodi ya bima ya Amana DIB, yuko Acley Chaula, mwanasheria kutoka bodi ya bima ya Amana, lakini yuko Denis Mrema, yeye ni mhasibu wa bodi ya bima ya Amana, na Sadi Makomba, afisa uhusiano kutoka BOT. Amesema amesindikizana na ndugu zake hapa kwa sababu hawezi kuzungumzia mambo ya fedha, hujawataja BOT. Wako tu popote pale, watakuja tu wakisikia chochote watajitokeza kuzungumza. Sasa ufilisi wa benki ya wananchi wa Njombe kwa maana ya NJOCOBA sasa hivi umefikia asilimia ngapi? Na hapo sasa manake tutakuja kuangalia wale ambao hawajachukua, sijui hawakuchukua, wasiolipa madeni wanatafutwaje?
Okay.
Yeah, imefikia asilimia ngapi sasa hapa kwenye NJOCOBA?
Asante sana.
Ndio.
Ngoja nizielezee takwimu kuanzia mnamo tarehe 1 Januari 2018, tarehe 4 Januari 2018 siku benki ilipowekwa chini ya ufilisi.
Ndio.
Yeah. Wateja ambao walistahili kulipwa fidia ya bodi ya bima ya Amana walikuwa wateja 12,323. Mpaka tarehe 30 April 2024 tumefanikiwa kulipa wateja 4,014 ambao tumewalipa kiasi cha bilioni 1.286. Wateja ambao hawajachukua kiasi cha fidia ya Amana mpaka sasa ni wateja 8,309 ambao wanastahili kulipwa shilingi milioni 189. Wateja hao wanatakiwa kufika tawi lolote la benki ya Posta au Tanzania Commercial Bank ya kuchukua fidia hiyo ya bodi ya bima ya Amana. Wanatakiwa wafike na kitambulisho chao tu, watahudumiwa.
Okay.
Ila kwa upande wa wale wateja ambao wamezidi kiasi cha 1.5 million, wao wanatakiwa wafike tawi lolote la lililo karibu la benki kuu, watajaza fomu zeni watalipwa kiasi chao kilichobaki, wafike na kitambulisho pia.
Okay. Haya, wale wasiolipa madeni sasa.
Kwa wale wadaiwa wote ambao walikopa benki ya NJOCOBA,
Ndio.
siku benki inawekwa chini ya ufilisi tulikuwa tuna wateja 516 ambao walikuwa wanadaiwa shilingi bilioni 1.794. Mpaka tunafika mwezi April 2024 tumefanikiwa kukusanya bilioni 1.3. Na wateja ambao wamebaki wanadaiwa ni wateja 287 ambao wanadaiwa milioni 431.4 milioni. Kwa sasa tunamkusanya madeni wetu ambaye anatusaidia zoezi zima la kukusanya madeni. Nadhani pia tunawaomba wadaiwa kwa walipe madeni ili pia zoezi la ufilisi limalizike kwa haraka.